Tumekumbwa na maafa ya mafuriko ambayo kwa sisi wananchi wa Rufiji yamekuwa yakitokea katika miaka na miaka. Yalianza muda mrefu kidogo katika historia. Tunaamini miaka ya 64, 68, miaka ya 72 yalikuwa makubwa zaidi, ambapo baba wa taifa aliwahamisha wananchi kutoka eneo la makazi ya Mbondeni na kuwaleta maeneo ambayo yalikuwa ni salama. Lakini miaka ya 84 pia yaliibuka mafuriko makubwa, miaka ya 90, miaka ya 2000, na hapa nazungumzia hivi karibuni miaka 2017 na 19 ambapo tulikuwa na mafuriko makubwa sana. Lakini pia mwaka huu mafuriko kama unavyoona hali halisi, eneo hili la kata ya Muhoro ni takriban asilimia 75 tayari liko ndani ya maji. Wakazi zaidi ya 17,000 wameathirika na maafa ya mafuriko kwa kata moja tu hii ya Muhoro, ambapo wamelazimika kutoka kwenye maeneo ya mabondeni, sasa wako kwenye maeneo ya uwanda wa juu, wakienda katika kuishi kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini wengine ambao hawana ndugu wa karibu, ofisi ya mkuu wa wilaya, serikali ya wilaya tayari imetoa utaratibu wa watu namna watakavyoishi katika maeneo ya shule zetu za umma. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa serikali tumefika hapa, lakini mimi kama mbunge wao nimefika hapa, nilikuwepo hapa siku chache zilizopita, ambapo niliwezesha kutoa kiasi cha fedha ambacho nitakabidhi kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya takriban milioni 40. Hizi zinatokana na sehemu ya mishahara yangu kwa wananchi ambao ni wananchi wangu, wapiga kura wangu. Hawa ndio waliotupa heshima kubwa sisi kama uongozi wa serikali kuwa madarakani siku ya leo. Lakini pia ukiachana kiasi cha fedha ambacho nimekichanga na kukitoa shilingi milioni 40, leo nimekuja pia na vifaa mbalimbali ambavyo vitawawezesha wananchi, kwa sababu wananchi wengi wamepoteza kila kitu. Kwa hiyo tunatoa vyakula leo, nakabidhi vyakula, tambi, unga, lakini pia tunakabidhi magodoro ambayo watawawezesha wananchi wale ambao wameathirika katika eneo hili waweze kupata sehemu za kukaa.